Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu.
Nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia taarifa ya ofisi ya Waziri Mkuu kama ilivyowasilishwa kwetu waheshimiwa Bunge. Mheshimiwa Spika, kabla sijasema chochote nitumie nafasi hii sana sana kumshukuru, shukrani zangu kama sehemu tatu nne. Kwanza kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kweli kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kufanya kwenye nchi yetu. Lakini ziada nimpongeze sana kwa uteuzi aliofanya waheshimiwa wakuu wa wilaya na hasa kwa kuniletea mdogo wangu Hassan Bomboko. Namkaribisha kwa sababu wakati anafika nilikuwa kwenye ziara za kikamati. Lakini kumtakia heri mdogo wangu Hashim Abdallah Komba kwa kufanya kazi nzuri Ubungo na sasa kaelekea Geita. Lakini ziada, Mheshimiwa Spika, nitoe pongezi zangu kwa Mheshimiwa Waziri dada yangu Jenista Mhagama pamoja na mdogo wangu Deo Ndejembi kwa kumsaidia Mheshimiwa Waziri Mkuu katika ofisi hii vizuri. Na sisi tunawatakia kila la heri, lakini tutaendelea kuwapa ushirikiano unaotakikana. Ziada niwapongeze waheshimiwa manaibu waziri wote wawili, lakini mwisho pongezi zangu sana ziende kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kaka yetu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge. Kwa kweli kwa kazi ambayo anafanya kuratibu shughuli za serikali hatuna mashaka, hata wananchi wanaona kabisa kazi yake kubwa anayoifanya, asaidiwa na Mheshimiwa naibu waziri mkuu, kaka yangu Daktari Biteko. Sasa Mheshimiwa Spika, uniruhusu niseme katika maeneo machache. La kwanza ni eneo la ardhi, na hili ninakumbusha tu. Katika ukurasa wa 44 wa taarifa umezungumza juu ya urasimishaji lakini pia na utatuzi wa migogoro ya kiutawala ya ardhi. Na hapa ambapo ndio mimi nataka kusema kidogo. Kwenye jimbo la Kibamba niliwahi kusema hapa ndani, upo mgogoro ambao wananchi wanasintofahamu hadi leo. Eneo la Msumi ambalo linabeba eneo kubwa sana la Msumi, Tegeta nzima, Madale na maeneo hayo makubwa zaidi ya watu 70,000 kwa majimbo mawili ya Kawe na jimbo la Kibamba. Na hili ni lile shamba la Malolo Farm. Mheshimiwa Spika, nimekuwa nikisema hapa ni shamba ambalo ni kweli ni shamba lenye hati 30 139 iliyotolewa tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 1983. Muda mrefu, takriban miaka 40. Lakini sasa leo wananchi ni wengi hawa zaidi ya 70,000 wamejenga nyumba bora lakini na nyumba pia za chini. Sasa mimi nitamani sana kuishauri serikali. Imeanza, nimewahi kusema hapa, kuanza michakato ya kuona jinsi gani wananchi hawa wanyonge wanaenda kusaidiwa kurasimishiwa makazi yao. Maana leo lile jambo letu la urasimishaji linakwama na wengi wakitaka wanaambiwa shamba la uvamizi au eneo la uvamizi, kiwanja cha uvamizi. Sasa ili lugha si nzuri sana. Kwa hiyo niwatake sana serikali muendelee kuongeza kasi ili wananchi hawa waweze kuweza kuthaminishiwa ardhi zile na waweze kupata hati ili wajiinue kiuchumi. Mheshimiwa Spika, hiyo nilikuwa nimeona nilikumbushe tu. Lakini Mheshimiwa Spika, eneo la pili ni mafuriko. Hii za mvua nyingi za El Nino ambao waheshimiwa wabunge wengine wamesema. Dar es Salaam kwa kweli sisi tunalia sana. Niwape pole na maeneo mengine ya mkoa wa Morogoro, mkoa wa Pwani, lakini Dar es Salaam hali ni mbaya sana Mheshimiwa Spika, sana sana. Mimi niseme tu kwa sehemu ndogo ya jimbo langu kuna mto Mpiji na mto Mbezi. Nyumba nyingi sana zinaanguka sasa hivi. Lakini hasa mto Mbezi, Mheshimiwa Spika, shule, taasisi za umma. Nikisema Malamba Mawili, shule ya msingi Msigani, sio muda mrefu yote, na tumeweka fedha nyingi za umma, lakini tunaenda Mbezi Luis pale, kibanda cha mkaa, bonde limepanuka, nyumba zaidi 20 zenye hadhi, na nimetoka juzi kuwatembelea wananchi pale, ni kilio kikubwa. Lakini ukienda Matosa, shule ya msingi Matosa pale Goba, Mheshimiwa Spika, niombe serikali yangu sikivu ya awamu ya sita ya mama yangu Daktari Samia Suluhu Hassan, hebu serikali ichukue tahadhari kwenye hili. Ibebe tahadhari kubwa, iende ikaone wananchi hao ambao wapo katika sintofahamu kubwa, na ikifika sehemu inayofaa nje ya bajeti tunayoenda nayo ya 24 25, ionekane fedha maalum itengwe kwa ajili ya kukomboa jambo hili katika maeneo yote baada ya tathmini kwenye nchi yetu, Mheshimiwa Spika, ili tuweze kuona wananchi wetu hawa waone kabisa kesho yao bado ipo salama, Mheshimiwa Spika. Lakini Mheshimiwa Spika, baada ya maeneo hayo niseme kidogo eneo la huduma za jamii kwenye ukurasa wa 57 wa taarifa. Na eneo hili ni maeneo mbalimbali. La kwanza ni eneo la miundombinu. Mimi nishukuru sana serikali ya awamu ya sita. Kwa kweli lazima niwaambie waheshimiwa wabunge, Daktari Samia Suluhu Hassan amewatendea haki wananchi wa jimbo la Kibamba.
Hawana sababu ya kutomlipa mwaka 2025 kwa kura zote. Mimi nataka niwapitishe kidogo tu. Katika kipindi hichi ambacho nimeingia mimi pale hakuna barabara yoyote ya zege wala ya lami. Leo nataka niwaambie siku ya leo Mheshimiwa Spika, na wewe ni shahidi. Barabara ya Msumi tunaelekea Madale imeshapewa DMDP kilomita 11. Yaani Makabe nzima unaenda Msumi yote hadi Madale. Sio mchezo, haijawahi kutokea hii. Lakini Mheshimiwa Spika, barabara ya Tegeta A kilomita 7.6 Goba inaenda inatoa tena Madale. Ndugu zangu sikilizeni haya, Msingwa Kifuru kilomita tunaendelea nazo za zege hadi sasa na wananchi wanaziona. Lakini Mheshimiwa Spika, lami Gogoni Kiluvya Kawawa Road kilomita 2 tayari lami na wananchi wanaziona na wanazitumia. Lakini Mheshimiwa Spika, ziada sasa hivi tunavyoendelea, Matosa njia 4 Temboni kuelekea barabara njia 8 kilomita 3 mkandarasi yuko site za lami, haijawahi kutokea. Ni wakati wa Mama Samia tu na wakati wa Issa Jumanne Mtemvu mbunge wao na madiwani waliopo. Mheshimiwa Spika, hii haijawahi kutokea kabisa. Tunazungumza Kimara Bonyokwa kwa wabunge watatu. Kwa wabunge watatu niwashukuru sana. Hapa ninaanza mimi Mtemvu mwanzo pale Kimara darajani, anafuata Kitila Alexander Mkumbo, anamaliza dada yangu Bona. Watatu wote. Kilomita 6 zimetolewa zote. Daktari Samia Suluhu Hassan, tunakushukuru sana na wananchi wa majimbo haya mawili Ubungo na Kibamba wanakushukuru sana. Ombi langu kwenye hili, ombi langu Mheshimiwa Spika, tunayo barabara kama mbunge sasa ndio kipaumbele cha jimbo la Kibamba. Barabara ya Victoria Road au tunaita Mbezi shule kwa Yusufu kwenda Mpiji Magoi kilomita 9.5. Naombeni sana serikali, mmeniahidi ndio mwaka huu mtaingiza kwenye bajeti baada ya usanifu wa kina na upembuzi yakinifu kukamilika. Wananchi wa jimbo lile wanataka kusikia sasa, kesho kutwa hapa wakati nachangia Wizara ya Ujenzi mnaitamka hii kwa makamilifu yake. Kilomita 9.5 ndio kipaumbele cha kwanza cha jimbo la Kibamba. Naishukuru sana serikali ya awamu hii ya sita. Mheshimiwa Spika, huduma za jamii kuna eneo la maji, siwezi kuacha kusema. Miaka yangu mitatu humu ndani nimeingia humu nalia kilomita na nazungumza maji asilimia 25 hadi 30 tu ndani ya jimbo la Kibamba. Lakini leo nataka nikwambie Spika, ni ukweli tumeshafikisha asilimia 87 hadi 90. 87 hadi 90. Na ni kwa nini? Ili tukamilishe maji jimbo la Kibamba ilikuwa ni mambo matatu. Tanki la kwanza Tegeta A ujazo wa lita milioni 5 nimeliomba humu, limeshajengwa na maji yapo. Tanki la pili Mshikamano Mbezi milioni 6. Kaniekela za Uviko bilioni 4.8 tayari limejengwa. Ombi langu la tatu la jana ambao ni kushukuru sana Mheshimiwa Kamisa Waziri Aweso, umekuja tumesaini mkataba bilioni 42 kutoka Benki ya Dunia, linajengwa Bangulo kule Ilala kwa ajili ya Southern Part of Dar es Salaam. Hapa ndio umekamilisha, nidai nini? Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais nakushukuru. Lililobakia kwenye hili naomba sana utandawazi au mnasema distribution, mabomba, pelekeni mabomba tumalize. Vyanzo vya maji viko. Kakaangu Aweso umefanya kazi kubwa, wananchi wa Kibamba wanakushukuru sana, na tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais. Kwa kweli mmetusaidia sana kuwatua kina mama ndoo kichwani. Ushauri kwenye eneo la maji, leo vihifadhi ya maji tunavyo, hatuna shida kwenye hili, mnakamilisha na wakandarasi wanamaliza. Tuwaombe maeneo mawili. La kwanza ni bwawa la Kidunda ambalo linaendelea, zaidi ya bilioni 320 zinaelekezwa pale. Kwa sasa taarifa inasema asilimia 17, tuongeze juhudi. Mwakani mwezi wa 6 ndio tunatarajia kumaliza. Hii ndio chanzo kitakachotusaidia tuwe na sustainability ya kupata maji katika maeneo yetu ya kusini ya pembezoni periabani huku kuweza kupata maji kwa nyakati zote Mheshimiwa Spika. La pili, mto Rufiji, bwawa la Mwalimu Nyerere. Mmesema jana swali la Mheshimiwa Mwambe umelijibu vizuri juu ya kuendelea na tathmini. Ni kuombe hiyo tathmini mnayoimaliza tuendelee pia ilete maji maeneo ya mijini ili Ruvu peke yake juu na chini zitusaidie watu wa mwanzoni hapa ili tuweze kufanikisha kwa asilimia 95. Mheshimiwa Spika, ninajua taarifa bado au muda wangu bado ni mzuri. Niseme kwa kumalizia kutoa shukrani katika eneo la mwisho. Mheshimiwa Spika, ni la elimu. Mheshimiwa Spika, kazi imefanyika sana. Daktari Samia Suluhu Hassan katika kipindi chake kishanijengea shule 6 za sekondari na ile maalumu ya bilioni 4 Mheshimiwa Spika, na VETA ya wilaya keshaileta. Nitake nini zaidi? Ni kusema naunga mkono hoja. Bajeti hizi zipite vizuri, na Mheshimiwa Spika tumuombee kila la heri Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na mawaziri wanaomsaidia. Mungu awape umri mrefu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Unthinkable happened.
Nilifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.